Vizuri, nataka nisikie pale kitabu cha Mwanzo sura ya 27 mstari wa kwanza. Kila mmoja tega sikio hapo tusikie.
Tasoma katika jina la Yesu.
Ndio.
Biblia inasema, ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yalipofuka asione, akamwita Esau mwanaye mkubwa, akamwambia, mwanangu, naye akamwitikia, mimi hapa.
Biblia inasema, ndio, asione, akamwita Esau mwanaye mkubwa, akamwambia, mwanangu, ndio, Mimi hapa.
Akasema, tazama sasa, mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku yangu ya kufa,
Tazama sasa, mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku yangu ya kufa.
Basi nakuomba, chukua mata yako, podo lako, na upinde wako, ukaende nyikani, ukaniwindie mawindo, ukanifanyie chakula kitamu, namna ile niipendayo, ukaniletee ili nile,
Nakuomba, ndio, ukaende nyikani, ukaniwindie mawindo, niipendayo, ukaniletee ili nile, na roho yangu Ikubariki kabla sijafa.
na roho yangu ikubariki kabla sijafa.
Ehe.
Na Rebeka akasikia.
Sasa huyo mwanamke anaitwa Rebeka, yeye akasikia maagizo ya baba anayompa mtoto wake.
Amen.
Ehe.
Na Rebeka akasikia Isaka aliposema na Esau mwanaye,
Akasikia Isaka aliposema na Esau mwanaye,
basi Esau akaenda nyikani.
Esau akaenda nyikani. Nukta koma.
Amen.
Tunazungumzia mama mmoja anaitwa Rebeka. Alipokuwa yupo jikoni anafanya shughuli zake, akasikia baba anataka kugawa urithi kwa mtoto huyo,
Mmoja.
anataka kumpendelea mtoto huyo.
Mmoja.
Hapo namzungumzia nani? Mama.
Amina.
Haleluya. Yule mama aliposikia kwa habari ya baba anataka kumbariki mtoto wake, alafu akifikiria huyo mtoto mwingine yuko huko, hayupo nyumbani, mama alielewa yule mtoto baba amefanya ubaguzi. Si kama mnanielewa hapa? Mama alielewa ya kwamba baba amebagua hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa itakuwaje? Zamani hapakuwa kama leo. Leo hii wewe una uwezo wa kumshauri mume wako. Zamani wanawake ninyi mlikuwa mnaonekana kama ndala. Hapakuwepo na watu waliotambua thamani ya mwanamke. Kwa hiyo mwanamke kwenda kumhoji mumewe kwamba imekuwaje umefanya hivi, ilikuwa ni kitu ambacho hakiwezekani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ilikuwa ni kitu ambacho hakifanyaje? Hakiwezekani. Sasa yule mama alichofanya, hakuwa na uwezo kwenda kumpinga mumewe, akaanza kutengeneza usawa, kwa sababu si kitu rahisi umwambie baba gawanya. Akasema sasa hapa mimi napindua mawazo yake yeye ya kumpa mmoja badala ya wote, mimi napindua. Na baba ameshaweka msimamo wa kumbariki mtu huyo, naye akasema lazima na mimi nimsimamishe mtu huyo, kwa sababu huyu mdogo akibarikiwa atamuongoza na nani?
Mmoja. Mmoja. Kubwa.
Mama ndiye anayejua watoto wake kuliko baba.
Aha.
Mama ndiye anayejua uzao wake kuliko baba.
Amen.
Mama ndiye anayejua tabia za watoto wake kuliko baba.
Amina baba.
Mama ndiye anayejua watoto wake wanaishije kuliko baba.
Amen.
Kama sinaongea na mtu mahali hapa. Mama akajua huyu mtoto akibarikiwa, aka kadogo katabaki kuwa kadogo hivi. Halo? Yule mwanamke akasimama kama mama, akaomba roho ya maarifa, akaomba uweza. Uwezo ukaingia ndani yake. Ulipoingia ndani yake akasema, oh, hamna shida. Huyu Esau yeye ana manyoanyoa, sijui ana malaika anajua wenyewe. Akatengeneza manyoya na akamvalisha mwana. Bwana Yesu asifiwe. Yule mama alikuwa ni mtu wa maombi, akamvika na vazi mwanaye la utiisho, akaenda kuchukua kibali cha uzaliwa wa kwanza na baraka zote akazibeba. Lakini hapa tunapoangalia watu wengi wanasema, oh, Yakobo alimdhulumu mwenzake. Yakobo hakusikia ile mazungumzo. Aliyesikia ni nani? Aliyesikia ni nani?
Mama.
Aliyesikia ni nani?
Mama.
Nani?
Mama.
Leo kuna mama yuko tayari kuona mtoto wake haribike. Leo kuna mama anaona kabisa mtoto wangu anapotea, lakini anafurahia.
Leo kuna mama yupo kabisa, anaona mtoto wangu huyu tabia zake si nzuri, ila anafurahia kwa sababu anapata kipato, kwa sababu anaenjoy kupitia tabia yake.
Amen.
Sikiliza, huyu mama akasema haiwezekani, akibaki huyu kama alivyo hivi itakuwa shida. Acha nifanye kitu hapa ili uzao huu uendelee kuwa sawa. Baba yeye alikuwa anaamini katika mtoto mkubwa tu wa kwanza, ila hakujua mama anawafahamu mtoto yupi mwenye kipawa cha kuongoza mwenzake.
Amen.
Mama alijua ndani ya Yakobo pana cheo cha kuongoza wengine.
Amina.
Mama ndiye anayejua mtoto yupi anafaa kuongoza wenzake. Oh, sijui kama naongea na mtu mahali hapa.
Amen.
Wanangu wengine wadogo hawajaolewa, hawajazaa, wanasema baba leo tuache solemba tulie. Ndio kwanza saa 1 asubuhi. Mwanamke ndiye nyumba na nyumba ni mwanamke. Kwa nini? Sizungumzia bali mwanamke yeye ni wa nyumbani. Sizungumzii habari. Nazungumzia chochote kinachotokea kibaya ndani ya nyumba, kosa la mwanamke. Chochote kinachotokea ambacho ni kiovu ndani ya nyumba, ni mwanamke ndiye aliyeruhusu hilo tatizo liingie. Mume wangu nilipoolewa naye alikuwa vizuri tu, sijui kwa nini amekuwa mlevi. Wewe ndio kuna sababu unaijua. Ulifungua mlango, ulipofungua mlango na adui naye akampeleka kweli kwenye ulevi. Unaweza ukasema baba anasema nini? Wengi hapa wanaume zenu walikuwa vizuri tu, hawakuwa walevi, hawakuwa wagomvi, hawakuwa majeuri. Kwa nini walibadilika? Walibadilika kwa sababu haukuwahi kupata mtu kama matajiri ambaye angekupa elimu ya kuweza kumtunza, asingebadilika. Pale wakati aliporudi mara ya kwanza amelewa, mke wangu leo tulikuwa na marafiki zangu tumekunywa kweli. Kweli aisee, kwa sababu na wewe mwenyewe ulikuwa unakunywa. Kwa hiyo ulikuwa unafurahia ili alewe na wewe uweze kufanya mambo yako kwa uhuru. Baada sasa ya kugundua kuwa kumbe unapotea, leo hii sasa unaona kuwa yeye amekosea, kumbe wote mlikuwa mmekosea, ila wewe ndio umekengeuka, umejua kwamba kumbe huku ni kuna uovu, yeye bado yupo kule. Sasa hiyo neema imekufikia kwanza wewe, sio yeye. Neema imekugusa wewe, sio ila chanzo ni ulipoona mara ya kwanza mumeo anakunywa, ulijisikiaje? Muulize mama aliyekaa naye jirani, ulijisikiaje? Wengi hapa mlichekelea, tena wengine mlianza kunywa wote na mume wako, mkanunua lipombe fulani, lita fulani inaitwa Lidema, lile linakuwa 2 in 1. Haleluya, pombe ya mahindi 2 in 1 inaitwa Lidema kama sikosei. Haleluya. Lita mbili kwa moja. Mume wangu, mke wangu, mume wangu, mke wangu, wote mmeelewa. Leo hii unatamani kumtoa kule alipo, atoki. Kwa nini? Kuna mahali mwenyewe ulimfungulia njia. Halo? Watu wazima tulikosea. Wewe binti ulioko mahali hapa, ushawahi tamani kumwomba Mungu akupe mwanaume mwenye tabia gani? Au mume wako au mpenzi wako ulio naye unajua na tabia gani? Au ushawahi kumwomba Mungu katika vyote, Mungu naomba tabia hizi asiwe nazo? Halo? Mungu husikia maombi ya mwanamke kuliko mwanaume.
Amina baba.
Simama mama. Mimi na mama yenu hapa, mimi na upako sana nikiwa madhabahuni, si ndio?
Amina.
Lakini tukifika mahali tukapiga magoti hapa tuombe kuhusu nyumbani, haleluya. Maombi ya mchele anaanza kumjibu huyu, mimi kwani na jiko. Haleluya. Anaanza kumsikia mama yenu, sio mimi.
Amina baba.
Kwa nini anamsikia mama yenu kuliko? Kwa sababu anaposikia machozi ya yule, anajua huyu atakuwa cha kwanza analia kuhusu nyumba yake. Malaika watamuwahi kwa sababu Kwa matajiri, nyumbani kwa matajiri, anayeangalia sio matajiri bali ni mama. Halo? Mama akilia kwa uchungu kutamani mumeo abadilike, anabadilika.
Amina.
Ila wengi sasa huwa tunaomba maombi ya kuto kumaanisha. Unakweli unataka tamani, lakini hujazamilia. Unafurahi kwa sababu anarudi usiku, unapata muda wa kuzurura. Unajua kabisa siku akiacha pombe akikaa nyumbani utazurura saa ngapi? Asipoenda kuangalia mpira wewe utatoka saa ngapi? Halo? Utaongea na simu saa ngapi? Utapiga umbea saa ngapi? Mashoga zako watakutembelea saa ngapi? Utaenda kuwatembelea saa ngapi? Kwa hiyo unaona ni bora liwe lizurulaji linalorudi saa 6 ili wewe nawe upate uhuru wa kuongea na simu. Kwa hiyo wewe hapo sasa umeona ndio umekuwa wa kwanza kufungulia yule tabia ya mume wako kwenye nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Umekuwa wa kwanza kufungulia hiyo tabia. Mungu anaporuhusu jambo lolote ndani mwako, kuna kitu anakufundisha. Ukiona leo imefika mahali nyumba imelala njaa, mama kuna mahali amekosea. Ukiona wewe mama uliopo hapa kanisani au wewe binti unaishi peke yako au mko wawili mko watatu mnaishi peke yenu, siku mliolala njaa kuna mahali mlikosea. Anayemfanya baba aende kibaruani akapige kibarua arudi na 5,000 ni wewe, sio yeye. Kwa hiyo ukiishi kwa kusema atajijua mwenyewe, na ndio maana mpaka wewe unajijua mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka wewe unajijua mwenyewe, ndio kwa sababu umesema atajijua. Umeishi maisha ya kumpuuzia, na ndio maana mmekuwa maskini. Ila ungemzingatia kwa mwaka mmoja, umzingatie. Akikupiga ngumi unaye, wewe nipige mpaka leo uendi kunywa pombe, usingekuwa hivyo. Ishi nyumba moja, yaani baba anarudi ndani. Nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa ni dereva fulani yule mama bosi. Yaani mara ya kwanza nashangaa watoto waliokuwa kwenye TV, waliokuwa jikoni, papa, kila mmoja ameenda kujificha mahali pake. Yule baba alikuwa ni baba wa Kihezi, sijui wa Kikinga. Kila mmoja anaishi mahali pake. Yaani umekimbia. Mimi nikasema cha kofia na mimi nikaingia kwenye ufungu wa TV. Kumbe yule baba ameshatengeneza, yaani sio yeye. Mimi nikasema leo sikimbii nione huyu baba anang'ata. Nikamwambia mshikamo mzee, hapa vipi? Watoto wamejificha mpaka usingizi wamelala. Ni watu wazima, ana ndoa na wameoa. Ila wanamkimbia baba. Kwa sababu ya mama alipopigwa siku ya kwanza akasema baba mkali. Kwa hiyo mpaka watoto wanakuwa baba mkali, baba mkali, baba mkali, baba mkali. Kwa hiyo watoto wakija, watoto wako wapi wamelala? Imefika mahali watoto wanamuona baba kwenye kioo, anaingiza gari tu ile anakaribia, watoto wameenda kulala. Sasa watoto wakashangaa, kwa nini mimi nimeziana naye? Siku moja akasema, kwa nini nyinyi mnaniogopa kuliko huyu? Mnakimbia nini? Watoto nao wanaanza kujiuliza, hivi ni tunakimbia nini sasa? Wenyewe wanajiuliza tulikuwa tunakimbia nini? Mbona msema nikimbia, nakimbia nini? Mimi mchawi au? Natisha. Yaani mpaka mzee ilibidi afunguke. Iweje nyinyi mnaniogopa huyu aniogopa? Akiwa nyumbani watoto wanalala kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mwenye kuondoka anaondoka, mwenye kwenda shule siku ataenda shule, mwenye anaenda kazini ataenda kazini, ili mradi tu nyumbani asikae mzee yupo. Ila mimi nikawa ni kama rafiki. Kumbe mzee alikuwa anatamani mtoto ambaye ataongea naye, atakuwa anasaidiana naye. Ila mama alitengeneza.
Na baba yao. Halo, leo watu wapo hapa. Oh, baba yako mbaya sana, baba yako ana tabia mbaya. Nione hivyo baba yako ana mwanamke mwingine amezaa na mtu mbaya sana, mtoto anakuwa baba mbaya, baba mbaya, baba mbaya, baba mbaya. Shida ni mama. Wamama we, wamama we, wamama we. Hujanielewa, utanielewa tu. Twende Mwanzo hiyo hiyo, tunarudi nyuma kidogo. Mwanzo 16 mstari wa kwanza. Tunarudi nyuma kidogo, Mwanzo 16 mstari wa kwanza. Kila mmoja fika hapo kwa wakati wako. Mwanzo 16 mstari wa kwanza, Biblia inasemaje pale? Wewe ulioko hapo, uliopo mahali, tega sikio lako kwa makini. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya leo hali ya hewa. Nilikuomba toka Jumapili, hatupaki mvua leo. Itanyesha tukishafika majumbani kwetu katika jina la Yesu. Amen. Ehe, Mwanzo 16 mstari wa kwanza, Biblia inasemaje?
Biblia inasema, basi Sara mkewe Abraham
Ndio. Sara mkewe Abraham Ehe.
akamzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri, jina lake Hajar.
Ndio. Ehe. Jina lake Hajira.
Sara akamwambia Abraham, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae,
Ndio. Ehe. Ndio.
umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye.
Ehe. Mama huyo anaanza kufungua mlango ndani ya nyumba yake kusema kwamba mimi Mungu amenifunga tumbo langu, umwingilie huyo Hajira, labda utapata mtoto naye. Anayefungulia hapo ndoa ya pili ni mwanamke, sio Mungu.
Amen. Aha.
Aliyemfanya Ibrahimu akawa na mke wa pili ni nani?
Mwanamke.
Halo. Oh, Mungu amesema, Mungu amesema, amesemea dunia leo.
Amina baba.
Mwanamke anaruhusu mumewe atoke ndani mwake aende sehemu. Ndivyo wengi mko mahali hapa. Mume wako anatoka na sehemu nyingine, unaona kawaida kabisa ya. Sipo. Unachukulia easy. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huyu mwanamke anamtoa mumewe mwenyewe, alafu baada sasa ya matokeo, huyo mwanamke huyo huyo anaanza kuchukia. Bwana Yesu asifiwe. Mumewe kapata mtoto sasa huko nje ya ndoa, baba mama anaanza kuchukia, ananuna, kakawa ni kamtu kakununa nuna kila mtu. Kanavuta mdomo. Sasa tipa. Usinishike bwana. Hey. Kama mlivyo wanawake wengi hapa mna nguvu gala. Mkinuna hamshikiki. Kila kitu mpaka malaika walipokuwa wanaongea, Sara alikuwa anaguna. Yaani alikuwa haamini mtu yeyote. Lakini amesahau kuwa yeye ndio mlango.
Amina baba.
Amesahau Mungu alipotoa maagizo kwamba mtabarikiwa, alisahau kusubiri. Sikilizeni, nataka nizungumze na wanawake wengi na mabinti wengi mpo mahali hapa. Hasira ni hasara.
Amen.
Mabinti wengi mpo mahali hapa. Mungu sio kwamba anashinda kuwatengenezea nyie ndoa. Mungu ana uwezo wa kuwaletea ndoa, ila shida nyie wenyewe. Kwa sababu ushajiposti kwenye status unajiita jini kisilani. Ukitembea jini chini. Haleluya. Haleluya. Kuna wakati Mungu alileta mume kwenye maisha yako, lakini kwa sababu ya kutokuwa na hekima na kutokuzuilia hasira zako, ukamwacha mume wako akaenda. Leo unahangaika na wanaume za watu. Ndio maana wakai kwako, kila anayekuja anaondoka. Ukiona mume amekuja kwako amekaa, huyo ni wa kwako. Halo? Wengi leo wanalia ndoa zipo kwa sababu Mungu alikuletea wa kwako ukamkataa. Mungu ameleta aliye sahihi akaondoka. Sara anamfungulia mumewe, nenda kazae. Baada ya hapo anaanza kuleta matatizo, anaanza kuleta wivu. Wanangu, mlango wa kwanza ambao mwanadamu ambaye anaitwa mwanamke anaweza kufungulia mabaraka kwenye nyumba yake ni yeye.
Wewe halitakauka kwako, kwa sababu Mungu amekuweka wewe kuwa mlinzi wa nyumba yako na watoto wako, kwa sababu kuna mahali ulifungua mlango. Hapa na kwenye mlango nataka nikazie kidogo, mnisikie vizuri. Mnanielewa nyie? Mnanielewa? Kwa nini nasema ulifungua mlango? Ulifungua mlango kwa nini? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa nini ulifungua mlango? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini ulifungua mlango? Ni kwa sababu kuna mahali yawezekana kulikuwa na uovu kwenye maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Palikuwa na balaa kwenye maisha yako, palikuwa na shida kwenye maisha yako, palikuwa na tatizo kwenye maisha yako, na hilo tatizo ulifungua mwenyewe, aidha dhambi, aidha uovu, aidha tatizo lolote. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu Mungu amewapa kulinda watoto wao. Mungu amekupa kulinda nyumba yako. Mwanamke ukianguka ni rahisi sana kupigwa kuliko wanaume. Kwa nini? Mungu alimwamini mwanadamu anaitwa mwanamke kuwa sehemu pekee ya kupitisha uumbaji wake katika dunia. Kwa anapoona huyu mwanamke ajielewi, ni ngumu sana, ni ngumu sana, ni ngumu sana Mungu kumbariki huyu mtu. Ndio maana wengi waliotoa mimba leo wanaishi wakijiona wako haki, wako hai, ila Mungu alishawatoa katika uso wa dunia. Nilishawahi rudia, unaweza ukajiona uko wapi, ulianguka mara 12, ukijiona uko wapi, kumbe haupo kabisa kwenye uso wa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Dhambi ya mwanamke, huo ni mkoba wangu. Aya, simama nao. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ya mwanamke ipo hivi: ukifanya dhambi utaona kama maisha yako yanaenda. Huu mkoba ulikuwa na milioni 1, inaanza kupungua shilingi 5,000 tu, sio nyingi, ili usistuke. Inaenda inapungua 5,000 nyingine. Wewe utaona maisha yako yanaenda sana, biashara zako zinaenda, ila ukichunguza haupo kama mwanzo. Kwa nini? Kuna mahali ulifungua mlango, kuna mahali uliruhusu adui aje kuwa kikwazo kwenye maisha yako, aje kuwa tatizo kwenye familia yako. Mwanamke ni sehemu pekee ambaye anaye Mungu akiangalia dunia anamuona yeye. Mwanamke ni mtu pekee ambaye Mungu akiangalia nyumba, kabla ya kumwangalia mwanaume anamwangalia mwanamke yuko wapi. Ndio maana wengi matatizo ya ndani analaumia mwanamke, ilikuwaje? Yaani baba mnalala wote, mnaamka wote, lakini mtoto akiwa na tatizo, kwa nini unalaumiwa wewe? Kwa sababu ndiye aliyepewa neema ya kuangalia vitu vingi kuliko wewe. Hivi wewe mtu mmoja huyo ana katoto kachanga, mtu mmoja huyo huyo alihudumia jitu zima lenye madevu, mtu mmoja huyo huyo hajapiga nyumba deki, mtu mmoja huyo huyo. Halo. Lakini ukimpa kazi ngumu ya mwanaume hawezi. Ila kwa nini? Amepewa kazi ya kuangalia. Ndio maana ukienda Uarabuni wanawake hawafanyi kazi yoyote isipokuwa ni kazi yao ni kuangalia tu nyumba na mazingira ya nyumbani. Kwa nini? Mungu alimpa kutunza. Mwanzo Biblia inasema ya kwamba baada ya Mungu kumuumba mwanaume akasema na tumfanyie msaidizi ambaye ni wewe umetengenezwa. Mume wako umemsaidia kwenye nini? Alipoanguka ulimsaidia au ndio ulimkandamiza? Halo. Alipoanguka ulimsaidia au ulimkandamiza? Alipopitia changamoto nyingi kwenye maisha yake ulimsaidia? Wakati Mungu anasema kuhusu tumfanyie msaidizi, inawezekana hadi wale wazee waliomzunguka na watu wengine vibaraka hawakuelewa.
Mungu msaidizi wa nini wakati kashamuumba? Bwana Yesu asifiwe. Aliweka akili aliyosahau kuiweka kwa mwanaume, aliweka kwa mwanamke. Leo hii wewe umepewa vitu vingi vya kufanya. Ndio maana katika hii dunia nataka nizungumze hiki kitu, naona watu wengi hamtanielewa. Wanawake ndio wenye nyota nyingi za mafanikio kuliko wanaume. Watu wengi hawatanielewa hiki kitu. Bwana Yesu asifiwe. Hawatanielewa hiki kitu, na wengi na wengi hawatanielewa sana kwenye hiki kitu. Nitarudia, wanawake ndio wenye nyota za mafanikio kuliko wanaume. Halo, na kuchanganya leo mambo ni mengi sana, ila wewe mwenyewe haujijui kama una nyota ya mafanikio. Umeikalia chini nyota ya mafanikio. Na mwanamke yoyote mwenye nyota ya mafanikio akianza kugundua kuomba, akianza kujua siri ya kuomba, huyo ni tajiri kuliko anayefanya biashara, huyo ni tajiri kuliko anayefanya kazi, huyo ni tajiri kuliko ambaye ameajiriwa,
Amen. Amina baba.
kwa sababu amejua siri ya mafanikio yake ni kuvuna baraka. Kama Mungu aliniamini kuwa msaidizi kwenye nyumba yangu, mume wangu hana kazi, kwa jina la Yesu nitafunga mume wangu apate kazi.
Aha.
Kama Mungu ameniamini kuwa msaidizi, nitafunga mume wangu apate biashara.
Amen.
Kama Mungu ameniamini kuwa msaidizi kwenye nyumba, nitafunga watoto wangu watafaulu.
Amina baba.
Kwa nini Mungu ameamini tumbo lako kuliko tumbo la baba? Halo? Halo? Kwa nini Mungu aliamini tumbo lako liwe sehemu ya kiwanda cha Mungu kuliko mwanaume? Ushawahi kujiuliza? Ushawahi kujiuliza? Kwa nini? Kwa nini? Kuna neema ambayo Mungu ameiweka kwenye maisha yako. Kuna baraka nyingi ambazo Mungu alisahau kumuumba kumwekea mwanaume, akasema tumfanyie msaidizi. Aliona amesahau kuviweka kwa huyo mwanaume. Ijumaa leo upo hapa kanisani, nazungumza na binti ambaye hujaolewa, hujulikani lini utaolewa, hujulikani utazeeka huko single, maana unapenda nyimbo za niko single, si ndio? Haleluya. Hakuna chochote kinachokuja kwa macho haya ya damu na nyama. Kila kinachokuja kinakuja kwa maombi. Mungu sawa ataleta mume unayemtaka, lakini kwanza kwenye maombi. Hivi ujia kujiuliza, achana na wewe ambaye umeolewa, wewe umezaliwa nyumba ya pili, mume wako nyumba ya tatu, mmeoana. Kuna wengine tuna ushuhuda, unajiuliza hivi, hili ni mume wangu au mke wangu, nimekutana naye vipi yani? Ukienda kusalimia ukweli unapiga mahesabu, yani ni masafa. Unaweza hivi, Mungu kweli alizaa huyu mwenza wangu huku? Ilikuwa yani kumbe Mungu wakati mimi nazaliwa huku, yeye alikuwa huku kote mbali kote huku. Kilichomfanya mkutane ni nini? Kuna kitu kinaitwa nguvu ya maombi. Nguvu ya maombi inakuletea chochote kilicho mbali. Leo upo hapa kanisani, mwanamke una kazi, una biashara. Nini hatima ya hiyo? Nini hatima yako? Wanawake wengi ndio wanaongoza kwa kunyanyasa watoto yatima kuliko wanaume. Wanawake wengi wanaongoza kunyanyasa watoto yatima kuliko wanaume. Kwa nini? Kwa sababu wanawake wengi wa sasa hivi hawawapendi watoto wa wenzao, wao uwafanyie wa kwao. Sasa ikifika mahali ukijihisi wewe umefanyika kuwa mama, si kwa watoto wako tu, hata kwa watoto wa wengine.
Amen.
Sijui kama utakuwa kama ulivyo.
Amina baba.
Kuna vitu katika ulimwengu wa roho vidogo sana vinakufanya uchelewe kufanikiwa. Sikilizeni, wengine mpo hapa, Mungu anatamani akupeleke ukawe mkwe kwenye familia fulani yenye watu majeuri. Kuna familia mwanangu inahitaji mwanamke mwenye hekima. Unaingia tu limkwe linanyali dunia ya saba Kwa hiyo mkwe anakunyali, wewe unamnyali. Kuna ndoa hapo? Siku ya kwanza tu hatumtaki huyu. Kuna inafika mahali Mungu anaangalia huyu kijana ninamtaka. Sasa kama namtaka huyu kijana nifanyaje? Akiangalia amelelewa kwenye familia yenye matatizo, familia yenye miungu, familia yenye uchawi, familia yenye shida. Anasema hapana, ngoja nina binti fulani yuko mkoa fulani, yule binti ngoja nimpe huyu mume, kupitia huyu binti atambadilisha huyu, ataacha tabia mbaya, ataacha maroho ya kwao, hizi tabia za asili zitaondoka. Zikishaondoka ndipo nitamtumia.
Amen.
Huyo unayemuona mvuta bangi mtaani ndio mume wako. Huyo unayemuona jambazi ndio mume wako, ila wewe unatafuta ambao waliotengenezwa na wengine, hutaki kumtengeneza aliye wa kwako. Mjanielewa kabisa leo, hamjanielewa. Na kama unielewa hutanielewa, hutaelewa mtumishi. Sikiliza, wengi wanataka vilivyotengenezwa. Hakuna cha kutengenezewa. Vilivyotengenezwa vina gharama, vina manyanyaso. Unaenda kwa mwanaume ana kabati, ana vyombo, ana kila kitu, wewe unabeba na begi lako tu. Ndio maana kila siku unatimuliwa, unarudishwa, unatimuliwa, unarudishwa, huna chako. Hey, hebu tafuta wa kuanza naye, wa kuinuka naye, wa kufanikiwa naye, utakayembadilisha mwenyewe.
Amina.
Leo nakuja mtu aeleweki na kupenda, unaona kama vile ni jini, jini mahaba. Akija mtu ananukia, unasema yeye huyu ndio mume. Wewe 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 wewe, unapotea, unapotea. Mungu akishasema, hata kama leo hii unapata mwanaume mnaanza bila chochote, Mungu atakuinua tu mwanangu. Mimi ninayekuhubiria leo na kufundisha, nishawahi kutoa ushuhuda mwingi sana mahali hapa. Mimi nimeanza ndoa na godoro la futi 2 la kuazima, sio la kwangu. Napanga nyumba kodi 10,000 na sufuria na kuazima mama mwenye nyumba. Wewe unaweza? Yaani nyumba napanga kwako, nalipa kodi 10,000 na bado nakuazima jiko na kuazima na sufuria na kuazima na sahani. Wewe unaweza? Wewe unaweza? Lakini alitumwa aje anibadilishe kutoka sina hilo godoro nilalie kitanda. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza mwanangu, kama leo Mungu amekupa kibali wewe mwanamke upo mpaka kanisani, manake Mungu amekuamini kukutengeneza upya leo. Iwe ni binti, uwe ni mama, watoto wako wameshakuwa majeuri, watoto wako wamebadilika, watoto wako hawaeleweki. Hauhitaji kunungunika, unahitaji kuanza upya jioni ya leo, ili ukiinuka uinuke tena, ujue wapi ulipokosea, utubu na ukafanikiwe.
Amen.
Na kama utanielewa leo utainuliwa, watoto wako watabadilika, walio makahaba wataacha ukahaba, wanaovuta bangi wataacha bangi, walio wezi wataacha wizi, na mume wako ambaye eleweki ataeleweka. Ila Mungu anachotaka ni uelewa wako tu.
Amen.
Sema yeah. Sema mwambie jirani, unaelewa wewe? Unaelewa jirani? Au unatoa macho? Bwana Yesu asifiwe. Wanangu, Mungu anakupenda sana. Mungu anakuwazia mema sana wewe ulioko mahali. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anakuwazia mema sana. Hauhitaji kubaki kama ulivyo. Wewe ni wa thamani. Wewe ni wa muhimu sana mbele za Mungu. Wewe ndo kila kitu.
Amina.
Kwa nini anakuangalia wewe? Anaangalia leo dunia imebadilika, dunia imeharibiwa. Wakulinda ni nani? Ni wewe.
Amina.
Mtu anazaa anaona kama kazaa kashazaa dunia.
Wanangu, vita haziishi. Mtoto hujapata mimba, hujaolewa, adui anapanga usiolewe. Ukiolewa anasema hautazaa, ukizaa anasema hatakuwa, akikuwa naye anasema hataolewa, akiolewa anasema tena hatazaa. Maana yake vita yako wewe sio yako, mpaka vitukuu. Hujawahi kumaliza maombi mwanangu.
Amen.
Usiseme kwamba nimemaliza maombi. Huwa naangalia watu wengi wanasahau, wanajisahau, wanaona kama nilishapewa mtoto nimesahau. Mtu anaombewa, yupo kwenye madhabahu, anajifungua, anapotea, anasahau kuwa huyo mtoto kabla hajazaliwa alikuwa na vita. Ajui kama mtoto atatembea au mtoto atakuwa bubu, ajui. Ajui mtoto je, sawa ataongea, je huko mbele yake atakuwaje, atakuwa shoga, ajui. Anajisahau, anaona Mungu ameshanijibu kila kitu. Nilikuwa nataka mtoto, nimepata mtoto. Wewe halo, Mungu amekupa mtoto mzima, shukuru. Unalazimishwa kuomba, sio wewe. Kila siku unasema huombi kwa sababu yako, unaomba kwa sababu ya uzao wako.
Amina.
Halo, hakuna anayefanikiwa kwa akili zake wanangu. Duniani ili uwe na nguvu, aidha ukawe mshirikina, uwe ndugu zako wote, ulale, utembee uchi, ulalie shuka hilo moja hilo miaka 20 bila kufua na kunguni wa kung'ata, au usimame kisawasawa na Mungu, uache kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa siku moja kuna jamaa fulani majoka, ilikuwa si Mwanza kule. Yule wa majoka akasemaje? Mtu yeyote aliyetoka kuzimu akimsogelea nyoka anang'ata, ila kama hajatoka kuzimu nyoka huwa mng'ati huyo mtu. Kwa hiyo mimi namshika nyoka kwa sababu najua sijazini, nina mke halali. Huyo mchezea majoka huyo, sijui mnanielewa? Yaani ni joka hilo, ninaangalia mwenyewe dhambi dunia. Mfanyie jirani, Mfanyie jirani yako, Unamuogopa mwenyewe, mtishe usoni. Siku moja kwenye chumba cha 10,000 miaka ya nyuma huko, wachawi wakawa wamenitumia nyoka mke wangu aende bafuni, wakamtegea nyoka. Sasa wakati niko kwenda bafuni, nikamwambia hapana, usiende kwanza, nenda dukani kwanza na uende bafuni. Kwa hiyo wachawi walisikia neno naenda kuoga, wao wakawahi bafuni. Mama mwenye nyumba akaingia bafuni, alipiga kelele. Kumbe yule nyoka akajua huyu ndo mke wangu. Mama mwenye nyumba alitoka kama alivyozaliwa mbio, akasahau mpaka mlango, akaenda kwa jirani. Bwana Yesu asifiwe. Nyoka ni mashetani, ili akupate, kumbe anaangalia mlango. Bwana Yesu asifiwe. Yanaangalia nini? Mimi si mara moja mara mbili natumia wadudu wa kichawi, lakini naambiwa kabisa kuna nyoka huyo hapo au mdudu huyo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka anakusogelea na kung'ata, haujasensi kitu chochote kile, kuna kitu hapa kipo kwenye maisha yako ambacho sio sawa. Mungu amekuamini, amekupa kibali. Binti yoyote ambaye wewe ni mwanamke, binti iwe mama, ukifanya biashara ya aina yoyote, kama umedhamiria kusimama vizuri na Mungu, sidhani kama ya biashara ita wengi wanafungua milango. Sema ehe. Hii point ya mwisho naomba mnisikilize. Simama. Wewe umesimama vizuri na Mungu. Simama pale. Sogea hapa karibu. Una biashara, umefungua biashara yako vizuri kabisa, na unamuomba Mungu, na mimi Mungu ni mwaminifu, natoa sadaka kwa ukamilifu.
Biashara yangu haiendi? Kwa nini biashara yangu haikui? Huko ni rafiki yako, ya rafiki yangu biashara yangu haiendi, naye anakutia moyo, itaenda itaenda, mnatiana moyo. Hata mimi kwangu hivyo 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 hivyo. Kaeni chini. Lakini ukija kujiuliza kwa makini sana, cha kwanza fuatilia njia za huyo rafiki yako ambaye umemfanya kama mama yako. Utagundua ni njia za uovu ambazo zinakufanya wewe maisha yako yawe magumu sana. Watu wengi wamekuwa na marafiki wasiokuwa na faida. Rafiki anayempoteza sio kumuelimisha, hata kama anakuelimisha, lakini kwa nini ufanikiwe? Kwa nini uinuliwe? Maanake uovu wake unaambatana na wewe. Siku moja nilikuwa nakatiza makaburini, nimefika kaburini, naona leo ninamezwa, leo namezwa na wachawi, naita malaika siwaoni. Halo, nikavua viatu nikasema miguu nisaidie, ndio. Baada ya kutoka eneo la makaburi, naona malaika hao. Nauliza, ilikuwaje mmeniacha? Ulipita mahali ambapo sisi sio wa kwetu. Ulipita mahali ambapo sisi sio. Si kama kuna mtu ameelewa hapo? Ulipita mahali ambapo sisi wa huku wa huku wa huku. Wengi mnapita mahali ambapo sio penu. Ndio maana mnalia, ndio maana mnalalamika, ndio maana maumivu hawaishi. Hello. Binti zangu wengi hapa mmekuwa kila siku watu wa kulia mapenzi, kwa sababu mmekuwa watu wa kufungua moyo. We kila mtu unampenda, tunampenda, tulimpenda lini? Halo. We kila mtu unampenda, yaani hata mimi nakupenda pia, wewe ulimpenda lini? Bwana Yesu apewe sifa. Maana kadri watu mnavyojuana ndivyo mnavyopendana. Wewe mwenzangu amekuja siku moja nakupenda, hata mimi nakupenda pia. Uweze jirani, upendo wa wapi huo? Bwana Yesu asifiwe sana. Jioni ya leo, kila mwanamke aliyopo mahali hapa, aliyopo kwenye ibada hii, afanye ibada hii, wapo watu kutoka mbali sana wanatazama ibada hii, wengine wanatazama. Nimeongea mengi sana, nimekufundisha mengi sana, ila tambua thamani. Wewe ni mama, na mama sio gunia. Mama ni mwangalizi wa nyumba, na kama mwangalizi wa nyumba, kazi yako ni kuhakikisha mumeo anapotoka anarudi na kitu. Usiishi naye kama anavyoishi watu baki. Bwana Yesu asifiwe. Usiishi nao kama tu anavyoishi. Fika mahali, ishi na mume wako. Jua kabisa anatoka nyumbani anaenda mahali sasa hivi, anaenda kutafuta. Omba, mwambie Mungu, mume wangu ametoka, hata kama ni mjeuri, naomba ukambariki, piga magoti. Leo niulize swali hapa, wote mnaosali kanisani, lini umempigisha magoti mume wako umemwombea? Hakuna, hakuna. Anabadilikaje? Oh, libishi. Ulimwambia naomba nikuombee mume wangu kwa lugha ya hekima, akakataa. Changamoto hiyo sasa. Hekima hamna, ujuaji, kujishusha hujui, kunyenyekea hujui, atakusikilizaje? Ili aamini wokovu wako lazima aone matendo yako. Wewe unamwaga unaenda kanisani, akikuangalia wewe mwenyewe ufanani na kanisani. Kwa nini msikataze kuja kanisani? Na kukataze kwa sababu huna adabu. Kanisani wanabadilika watu, wanakuwa na tabia nzuri, ila wewe tabia mbaya mbaya. Pige jirani yako mwambie badilika haraka. Simama Bwana. Raposhinda kabisa. Mwambie jirani amekuingia. Anasemaje?
Kweli kuna wengi hapa, sio kwamba wana wenzenu hawataki mje kanisani, wanatamani sana, ila hawaoni badiliko lako, hawaoni ukibadilika. Ifike mahali mwanangu, mwanaume toka amekuruhusu kuja kanisani, ulikuwa una mdomo, anashangaa mdomo haupo, anasema leo vipi leo? Maana unajua kuna wanaume ashazoea akirudi tu nyumbani mdomo, mpaka ajiulize huyu vipi? Halo, ajue oh, Yesu ameanza kuingia ndani yake, mpaka sadaka atakupa, mpaka maombi atakupa. Mume wangu, mke wangu kaniombe kitu. Wewe mume wako alikwambia lini uje umuombe? Kwa moyo kabisa, maana kama naenda kanisani, haya ukaniombe. Sio hivyo, alikuomba lini mke wangu? Na mambo mengi sana yamekwama, naomba ukaniombee. Lini alikwambia hivyo? Ni kwa sababu wewe haujajitambua ndani ya nyumba yako. Wewe binti ambaye hujaolewa, una nafasi ya kutengeneza njia. Haupo duniani kwa ajili ya kufanya kazi tu na kuishi na kula na kulala. Kuna kazi, kila mwanamke amepewa kazi. Wiki mbili za nyuma nilisema kuhusu mwanamke mwenye jicho la tatu. Ni mwanamke ambaye amepewa roho ya utambuzi, kuona kesho kabla ya leo. Unamuona kabisa huyu mume wangu huyu ameanza kubadilika, na unamwacha, atajua mwenyewe, atajua mwenyewe. Halo, kwa hiyo mpaka mtakuja anakuletea mke wa pili hapo nyumbani, atajua mwenyewe mtafanyaje, atajua mwenyewe. Kuanzia leo wale wako nipigia simu, oh baba, mume wangu ameondoka, ameenda kwa mwanamke mwingine, nakwambia na wewe nenda huko. Mwanangu, unamwachaje mume wako aondoke nyumbani? Hebu jiangalie kidogo, hujakamilika? Jiangalie vizuri, acha jiangalie. Na wewe ambao hujaolewa jiangalie vizuri, hivi mimi sijakamilika kitu gani? Leo nikutengeneze leo. Jiangalie kasoro yako, ukiipata kasoro unatakiwa uanze kubadilika leo. Kwa nini uolewi mpaka leo? Jiangalie vizuri. Jiangalie, usiniangalie mimi, usiangalie jirani yako. Jiangalie vizuri hapa hapa. Jigeuze geuze, hebu jikague vizuri. Una kasoro gani au sema hatuna kioo hapa kanisani? Jiangalie vizuri. Halo. Kwa nini mwanaume anakuja kai? Kwa nini? Alafu eti haumii yani? Wanangu, hakuna mwanamke mbaya duniani. Hakuna mwanamke. Mwanamke mbaya ni yule asiyejitambua, huyo ndo mbaya. Hakuna mwanaume ambaye atakayekuja kwako akukuta umekamilika, sio nje, kwa ndani huku kumejaa, akakuacha. Anasema nimewahi kuzurura, sikuona binti kama huyu. Wewe unasali wapi? Kwa matajiri, twende leo leo nikatoa ushuhuda. Halo. Sasa wao wameingizwa siku hiyo na unafukuzwa toka ulivyotoka hujarudi mpaka leo kwenye hicho chumba. Alafu unazurura, yaani hakana hata habari yani. Yaani hivi unajua mimi natamani hata fimbo, yani fimbo kabisa naitamani leo. Eti wewe una shida gani? Mpaka natamani nimwambie mama aweze darasa la ukungu humu ndani. Kweli kabisa, wapeleke mahali huko mkafungiane, muulizane humu mabinti wasiolewa. Shida iko wapi? Kwa nini kila anayekuja anakimbia? Wewe una kasoro gani? Mdomo eh? Mdomo, ache midomo. Yaani wewe unataka kusema kwamba leo hii nijiongeze mimi mwenyewe, huwezi. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kujiongeza. Mungu ameweka akili kubwa kwa mwanamke aweze kufanya vitu ambavyo hata kama vipo nje ya uwezo wake. Bwana Yesu asifiwe.
Lazima nyie mfundane wenyewe kwa wenyewe, muulizane kasoro nini. Bwana Yesu asifiwe. Hebu hesabu miaka uliyokuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Hesabu miaka uliyokuwa nayo, alafu hesabu miaka 5 tu ya mbele. Je, utafanikiwa? Hiyo biashara yako unayoifanya itakupa nini? Je, utapata ndoa? Watoto wako hao wataeleweka? Hebu tafakari tu miaka 5 ya mbele, maana biashara imekufa, unalizika, yani unalizika. Wewe unapata wapi usingizi? Wanawake oye, unapata wapi usingizi? Kuna wakati mama yenu yule ananiuliza, baba wewe mbona muda wote unalia? Nikamwambia mimi silii kwa ajili ya leo na uhakika wa kula mpaka milele, ila nawaza juu ya hatima yetu ni nini. Hatima sio kula, sio kuvaa. Hatima yako iko wapi? Mwisho wako ni nini? Si kama kuna mtu ananielewa mahali hapa. Kesho yako wewe, mwisho wako utakuwaje? Wewe hujaolewa, hujui Mungu atakuletea mwanaume lenye sura gani, lina tabia gani, lipoje? Halo, relax. Bwana Yesu asifiwe. Unalizika? Unalizikaje? Yani kwa mfano, yani unalizikaje? Bwana Yesu asifiwe. Unalizikaje? Hello. Jioni ya leo nataka kila mmoja aliyepo mahali hapa, wewe ni mara ya kwanza kukanyaga kwenye hili kanisa, mara yako ya pili, mara ya 10, hata kama ni mwenyeji, ona kama leo ndo unaokoka upya kwenye maisha yako. Halo? Hata kama uko mbali unatazama ibada hii YouTube, Instagram, TikTok, popote pale Facebook, hakikisha leo tunaingia kwenye maombi. Mungu akusikie maombi yako. Mwambie Mungu, naomba nipe kubadilika. Kweli nilifanya makosa hapo mwanzo, naomba nipe kuwa mtu mpya. Wanangu mabinti, mnanielewa? Mnanielewa? Bibi wa leo alikuwa kijana kama wewe. Na habari? Na habari? Ushawaza nikiwa bibi nitakuwaje? Ukiwa bibi utakuwaje? Usiwaze nikiwa bibi nitashuka mashavu. Waza ukiwa bibi nitakuwa nani? Itakuwaje? Machozi ya wamama wengi leo mnaolia watoto wenu hawawasaidii ni makosa ya zamani. Si unanielewa? Makosa ya zamani ndio yamefanya leo hii watoto wenu hawawasaidii, mmekuwa mnalia. Chanzo ni ninyi wenyewe, kwa sababu hamkuitambua kweli, hamkujua namna ya kuombea hao watoto, wawezekana wangebadilika. Leo mwambie Mungu, naomba unisamehe. Umegoma hata kupiga makofi. Nyosha mikono yako juu. Popote pale ulipo unatazama ibada hii na wewe ulioko mahali hapa, mwambie Mungu, leo nitatoa sadaka. Sadaka yangu nitakayoitoa leo, kama Mungu ulivyosema na mtumishi wako, Sadaka hii itaenda kulisha watoto yatima kama navyolisha watoto yatima, na maisha yangu, familia yangu, uzao wangu, nyumba yangu isikaukiwe kwa moja, mbili, tatu. Popote pale ulipo natazama ibada hii, anza kusema na Mungu. Lakashakalabashaya. Fungua kinywa chako sasa, anza kumwambia Bwana, usinyamaze siku ya leo. Karaboshandarabasa. Baba, asante kwa ajili ya jioni ya leo. Asante kwa ajili ya neema yako. Asante kwa sababu ya wamama na mabinti waliopo mahali hapa. Wengine wanajitegemea, wengine ni wanafunzi, wengine wana watoto, wengine wana wajukuu na vitukuu. Leo nimesimama kwenye madhabahu yako, namsogeza kila mmoja mikononi mwako, namsogeza kila mmoja kwenye kiti chako cha enzi, namsogeza kila mmoja kwenye uso wako Bwana. Wapo ambao walifanya makosa, wapo ambao walifanya uovu. Baba, ninaomba rehema, naomba toba kwa ajili yao, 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 naomba toba kwa ajili yao. Mwambie Mungu, naomba unisamehe kwa sababu nitaanza upya na wewe leo. Mwambie Bwana nisamehe, mwambie Bwana nisamehe, mwambie Bwana nisamehe. Baba, samehe watoto wako. Karaposhakataya, samehe watu wako Bwana, samehe kanisa lako Bwana, samehe kanisa lako Bwana, samehe wamama, samehe mabinti, samehe kila mmoja aliyopo mahali hapa na hata yule aliyopo nyumbani anayetazama ibada hii. Baba, ninaomba neema yako iliyo kuu isiwapungukie watu wao. Naomba waanze upya na wewe. Yawezekana kuna mahali waliteleza, hata adui akawapiga kwa tauni ya njaa kwenye nyumba yao. Yawezekana kuna mahali waliteleza, hata adui akapiga watoto wao. Yawezekana kuna mahali waliteleza, hata mashetani wakapiga hatima yao. Yawezekana kuna mahali waliteleza, hata mashetani wakapiga wa vitukuu vyao. Kuna mahali waliteleza, adui akapiga biashara zao. Kuna mahali waliteleza, adui akapiga kazi za mikono yao. Karabasakataya oshandaladabusakataya rikalabasakataya babababa riposakatala baba. Baba, kuna wengine makosa ya wazazi, makosa yao totasa. Baba, naomba toba kwa ajili yao, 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 naomba toba kwa ajili yao. Ripo sakatala papa shataladabosaka ripo sikalakatayaba yandaladaosaka. Mwambie Bwana, naomba, omba yale ambayo unatamani Mungu akuguse leo. Omba yale unayotamani Mungu akuone leo. Omba yale ambayo unatamani Mungu akutazame leo. Mwambie Bwana usininyamazie, mwambie Bwana usinipite, mwambie Bwana, Bwana niko hapa. Taja jina lake, mwite. Yandaladaboshakala baba baba shataladaboshakala baba baba rikalabaseketelelelosaka. Kwa neema yako, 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 gusa mama yule, gusa binti yule, gusa kijana yule. Baba usiwaache, Baba usinyamaze, Baba usinyamaze. Kuna mengi yamefunga maisha yao, kuna mengi yamefunga uzao wao, kuna mengi yamefunga hatima zao, kuna mengi yamefunga kesho yao. Baba, tunajua kwa sababu umetufundisha na kutuelekeza, hawatabaki kama walivyo. Oh, yandalala bosaka. Ni neema yako Baba, ni neema yako Baba, ni neema yako Baba, ni neema yako Baba. Rapasakatalabasaya likatalabayandilebosaya riposikatayandalaba yantorapasia yanta rikorogowosekete yantalalalalaosaka yantalalalalaosaka yantalalalalaosaka. Neema yako.
Jua mahitaji yangu, Bwana wajua shida zangu, Bwana wazijua tatizo langu, wewe unalijua, wewe unalijua, wewe unalijua. Leo hii, leo hii ninaamini kila kifungo kilichonifanya nyota yangu kama mwanamke ndani mwangu, hii nyota ikaibiwa, siku ya leo, siku ya leo, siku ya leo, siku ya leo, nyota yangu, nyota ya fedha, nyota ya kibali, nyota ya nyumba, nyota ya watoto, nyota ya uzao, nyota ya kuinuliwa, nyota ya biashara, nyota ya makampuni, nyota ya viwanda, nyota ya kibali, sai kwa jina la Yesu, sai kwa jina la Yesu. Njoo! Nyosha mikono yako juu. Ikatalabababasakataya. Nyota yako popote pale ilipo, rapaseketeleleleboshada rapasakalabababababa. Sawa, njoo! Yes. Nyota yako, nyota yako, nyota yako, nyota yako, hata kama uko mbali, hapo hapo ulipo, natuma hiyo neema hapo hapo ulipo nyumbani, ripo sakatala na kutumia hiyo neema sahi katika ulimwengu wa roho. Naona ulimwengu wa roho umechafuka. Kuna mwanamke mmoja lazima abarikiwe leo, ameteswa na maumivu. Hayo maumivu yamefanya asifanikiwe, hayo maumivu yamefanya asiinuliwe, ila sahii anaondoka. Waliosababisha maumivu wanaondoka, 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 wanaondoka. Kaloni zamaloni, mwambie Baba, leo ndio siku yangu, leo ndio siku yangu. Yandaladabose riketeteteboshakataya riposakarabasaya. Baba, mimi ni mtumwa wako, umesema nami kwa habari ya ibada hii, na ulisema atakayesikia na atakayeelewa watapokea. Baba, sasa naachia upako sasa. Wewe unasema ni uachie leo huo upako wa vyakula, upako wa fedha, upako wa biashara, upako wa kazi, upako wa ndoa, upako wa kustawi, upako wa kunawiri. Nami nauachie Baba kama ulivyosema, naachia sahihi, naachia sahihi, naachia sahihi, naachia sahihi, naachia leo, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, pokea. Karapasakatalapapapa yando ramazia yantarabos yandalabababasakataya. Zama rohoni, zama rohoni, malaika wako yuko hapo. Zama rohoni, zama rohoni, malaika wako wa baraka yuko hapo. Malaika wako wa baraka yuko hapo. Malaika wako yuko hapo. Pokea baraka zako. Umeomba kazi, umeomba ndoa, umeomba elimu, umeomba biashara, umeomba mtaji. Pokea, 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 pokea. Receive hitaji la moyo wako, kiu yako, haja yako. Yes, yes, yes. Kila ukame, kila ukame hautakuwepo tena ndani yako. Kila ukame hautakuwepo tena ndani yako. Hata kama kuna wachawi walisimama kwenye maisha yako, hawatazuilia, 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 hawatazuilia. Kila roho ya giza kwako inaondoka, roho ya giza kwako inaondoka, roho ya giza kwako inaondoka, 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 inakuacha na mafanikio. Yes, yes, baraka za fedha, double double, double double, pokea. Yes.
Unatazama ibada kazini kwako yupo, nyumbani kwako yupo, popote pale yupo. Naachia uweza, naachia uweza, uweza na nguvu zake, uweza na nguvu zake kwa jina la Yesu. Pokea. Leo mbingu na ziseme amina, kuzimu na ipige kelele, kuzimu ipige kelele, kuzimu ipige kelele. Rapapapasakata ya moto. Chochote kilicho kigumu kwako, chochote kilichofungwa kwako, akitafungwa tena, akitafungwa tena, akitafungwa tena, akitafungwa tena kuanzia sasa, akitafungwa tena kuanzia sasa, akitafungwa.